Oya, kama kawaida, kama kawa, kama dawa.
E bwana, mjumbe auawi, na mimi nimetumwa na mashabiki wa bondia Dullah Mbabe. Mbona kimya sana? Iko ndo kitu ambacho mimi kikanisukuma nimtafute chaka kwa chaka, chocho kwa chocho kumsaka bondia huyo ambaye ana jina kubwa hapa nchini. Na leo hii ilivyokuwa bahati kwa upande wetu, Dullah Mbabe tumemkuta akifanya tizi babu kubwa. Na je, tizi hilo linaeleza picha gani? Je, ataweza kujibu kile ambacho mashabiki wa Dullah Mbabe wanacho? Basi leo majibu yote yeye atayatoa, lakini kuhusu ukimya wake pia yeye mwenyewe ndo ambaye ataeleza. Jina langu ni Maunga Junior, shout out kwako director ambaye wewe unasababisha sisi tunakuwa na muonekano mzuri. Sasa ngoja tukazungumze na bondia Dullah Mbabe ambaye yeye mimi nimekuwa kama mjumbe tu kaka. Kwanza uko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu bwana.
Bwana, mimi mjumbe na mjumbe auawi.
Ah, ukijichanganya unakufa tu.
Mjumbe?
Ukijichanganya una dedi ndaga. Ndipe hela wenyewe makono kwamba ndipe hela.
Kumbe chochote kinapanda wewe.
Ah, kinyamsisi lakini sio kiivo.
Bwana, mimi nimetumwa. Na unajua kama nilivyokuambia awali kwamba mjumbe auawi. Mashabiki wameona Dullah Mbabe kimya sana, Instagram umepotea, hakuna chochote ambacho unaposti, lakini pia hata kwenye fighting zako watu wana miss. Kwa nini upo kimya sana Dullah?
Ah, mambo mengi, mambo mengi, kazi nyingi. Unajua boxing ni mchezo, lakini naye kuna njia nyingi za kupata chochote kitu riziki.
Ndio.
Kwa kama una kazi zako zingine unapambana nazo, unaendelea nazo, zikija boxing nafasi ukiwa nayo unafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku tujue tu kwamba mimi ni mtafutaji, natafuta riziki.
Ndio.
Kwa maana hiyo sio ngumi tu. Kwa kuna kazi zingine pia natakiwa nifanye. Yep.
Lakini pia unajua kabisa kwamba mashabiki zako sometime wanapenda waone kitu chochote kutoka kwenye social media zako. Ukiangalia kwenye social media yako umeposti muda mrefu sana Dullah. Watu wamekuwa kimya wakasema Dullah shida kubwa ni ipi? Mbona hatupate taarifa yoyote kutoka kwake?
Najua Tanzania hii katika bondia ambaye mwenye washabiki wastaarabu na wenye mashabiki wenye hela ni mimi. Na ndio maana wanajua kabisa kwamba jamaa mbona kakaa kimya. Lakini nataka niwatoe shaka, niwatoe hofu. Mimi nadhani mwaka huu, mwezi huu kinawaka.
Mwaka huu, mwezi huu
kinawaka. Yaani kinawaka. Yaani mwezi huu, mwaka huu. Hivi tulivyobakia tuna kama 10 na kitu hivi kinawaka tena.
Hiyo fight itakuwa ya international na bondia hapa ndani?
No, itakuwa so international. Ila unajua kuna watoto wanakaa wanachonga chonga, unajua wanachonga chonga, acha kwani niwashughulikie kwanza. Acha niwakande.
Huyo anatoka pande zipi hapa Dar es Salaam?
Simjui na sitakiwi kumjua. Ila yeye kwa sababu kashavaa gloves kasha kwa mtu mzima mwenzangu. Mzaramo kalonga mwana, imwana umlelile ndio mwanago. Yaani mtoto uliomlea ndio mtoto. Usiyemlea sio mtoto wako. We mkanyagie tu.
Mtoto?
Mtoto uliyemlea ndiye mtoto wako. Mwana umlelile ndiye mwana. Au umlelile sio mwana. Yaani uliomlea ndio mtoto. Usiyemlea sio mtoto, wewe ruka naye.
Lakini vipi, umekuwa kwa muda mrefu, huoni kama una pressure yoyote kuelekea kwenye fight hiyo?
Ah, sasa nina pressure kuna nini? Nina pressure kwa kupanda ulingoni? Ah, wapi? Yaani sina hata pressure hata kidogo, hata kiduchu. Tena niko nomo kabisa, niko safi kabisa, washabiki wangu tuna wadau. Nawapenda. Ndaonesheni vitu vipya. Na mapigo yanaitwa kishenzume. Yaani mapigo yanaitwa kishenzume hayo.
Kishenzume.
Kwa nataka nikampige kishenzume yule jamaa.
Hiyo ngumi ya kishenzume ni ngumi ya aina gani?
Tutakutana tarehe 31 utaijua.
Ah? Kumbe ngoma ni tarehe 31.
Ah, kesho kutwa tu chupila bibi kaliva babu, mbona mwanangu? Haina kwambia nani?
Lakini vipi kwa namna ambavyo unaona na mazoezi ambayo unafanya, unafikiri matumaini yako kushinda kwa pointi ama umalize moja kwa moja kwa KO?
Ah, mimi na mechi nyingi sijawahi kushinda kwa pointi. Mimi mechi zangu, mechi gani nimeshinda kwa pointi? Labda Said Mberwa ndio nilimpiga kwa pointi. Na nani mwingine? Ah, hii ni moja tu ndio nilishinda kwa pointi.
Lakini zingine zote.
Zote karibu ni 28. Wote, sio ndani, sio nje.
Mapema ile.
Yaani wote. Kwa hiyo ushindi wa pointi bwana hamna. Yaani wewe bondia unakutana na mimi, wewe jiandae. Ukimaliza shauri lako. Lakini knockout na kuhusu.
Knockout?
Yaani mimi ndo professional knockout Afrika, sio Tanzania.
Ndio.
Professional knockout. Yaani ukitaka knockout, mfuate Dullah Mbabe ndo unaipata knockout.
Nani ambaye anamrejesha Dulla Mbabe ulingoni? Kampuni gani ambayo labda imepambana kabisa Dulla Mbabe kukushawishi kusema bwana yes, tunakuhitaji upigane na huyu bwana?
Dragon Promotion.
Dragon Promotion.
Yes, na pambano linachezeka sehemu kubwa Masaki.
Bwana.
Yaani kwamba yani pale unapigana ngumi, kuna AC ndani, unapigana ngumi upepo wa bahari unakupata, unapigana ngumi pale hata Mama Samia pale alipo anasikia mtu akipigwa ngumi Mama Samia kule Ikulu anasikia.
Yeah.
Yes.
Lakini pia Dulla, mashabiki muda mwingine wanakuwa na wasiwasi Dulla Mbabe. Unajua kwenye fight ambazo ulicheza nyuma, wengi wanasema Dulla mbone kama saizi Dulla Mbabe amekuwa Dulla mara nyingi sana yeye ndio huwa anapoteza. Unaweza kuambia nini kuelekea kwenye mchezo huo?
Huu mchezo wa matokeo matatu. Kushinda, kushindwa na sare.
Ndio.
Kwa hiyo ukipoteza ni mchezo, ukishinda ni mchezo. Kwa hiyo ukiniona mimi nimekosea, panda wewe ulingoni ndugu yangu. Wala mambo yasiwe mengi.
Aone.
Ukiwa nakosea, panda wewe, wala mambo yasiwe mengi. Basi.
Aone kile ambacho unakipata kile.
Yaani kwamba unajua mchezo na matokeo matatu.
Ndio.
Hata juzi Taifa Stars tuliona.
Ndio.
Imerudi japokuwa imedhulumiwa.
Ndio.
Lakini imefanyaje?
Imerudi.
Kwa maana hiyo ukiona Taifa Stars kakosea basi nenda wewe. Na ukiona Dulla Mbabe kapigwa na uwezo wa kushinda wewe, basi nenda wewe kapande wewe ulingoni.
Yeah.
Lakini ukiangalia Tanzania hii bondia aloleta mkata mkubwa ni mimi peke yangu. Hakuna bondia yote alileta. Nani kaita WBO Pacific Asia hii Tanzania?
Dulla huyo.
Peke yake ndio bondia ambaye nilileta mkanda mkubwa WBO Pacific Asia ni mimi peke yangu niloleta hapa. Hakuna bondia, yani WBO unasikia tu mchezo si WBO. WBO shubwada tu.
Lakini Dulla, nikikupa nafasi wewe unipangie top 4 ya mabondia hapa nchini, namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4. Utaweza kuwapanga kwa majina gani?
Yaani namba 1, namba 2, namba 3, namba 4.
Namba 1 nani?
Mimi hapa.
Namba 2?
Namba 2 Isa Moleni.
Namba 3?
Namba 3 aitwa Jawadu.
Namba 4?
Na yani namba 1 aitwa Isa Moleni Mmasai huyo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Namba 2 Jawadu Habibu Kinyogoli.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Namba 3. Namba 3 naweza nikasema namba 3 da. Namba 3 nani? Namba 3 nani? Kuna dogo mmoja niko naye hapa hapa gym hapa. Yaani ndio mabondia hapa. Namba 1 Dulla Mbabe, namba 2 Isa Moleni, namba 3 Jawadu Habibu Kinyogoli, namba 4 mtoto wa Isa Sewe.
Hapo ndo nawaweka hao. Hao ndo wako.
Yaani hiyo ndo yani mabondia hao ndo noma.
Hao wengine tantalila maneno.
Mlomo tu, mlomo mbuli kumlomo tu. Mbuli kumlomo, sasa mbuli kumlomo, mbuli kumlomo. Mimi bwana ngoja nikwambie kitu. Yaani mimi bwana kwanza napenda bondia.
Yeah.
Mpambanaji. Kimfano tukiacha na hawa kuna chuma kimoja kiko pale kwa kocha Kwame. Fadhili Majia. Kile chuma Kile kinapigana.
kinapigana.
Kile chuma. Lakini hao wengine makelele tu mengi.
Na mimi kwa mfano nikakupa wewe tuzo nikakwambia umpatie bondia bora nchini Tanzania ambaye anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, utampatia nani?
Bado hajapata nafasi ya kupeperusha bendera ya Tanzania. Bado anacheza local fight. Bado hajapata international fight.
Ndio.
Lakini kwamba hao wawili Isa Molen na Jawadu Habibu Kinyogoli. Hiyo kazi ngumu. Mimi nakwambia yani. Amini sio wao mabondia wote wabaki mdomo tu.
Maneno mengi.
Maneno mengi, lakini hakuna hata bondia.
Lakini sasa nataka tulizungumzie ile hapo, unajua wiki mbili nyuma zilizopita Mwakinyo alifanya fight lakini maneno yalikuwa mengi. Nataka tusikie kutoka kwako, una lolote la kuzungumza juu ya ile fight ambayo ilifanyika, kwa sababu kila mtu mwingine akisema bondia dhaifu ambaye amepigana naye. Maoni yako wewe ni yapi?
Sasa mwanangu wewe unajua utanichonganisha. Kwa sababu utanichonganisha kwa sababu Unajua nimeona kuna Twa, nimeona kuna Ibrahim Class, Nimeona na Hassan Mwakinyo.
ndio. ndio. Yeah.
Wanapigana kelele.
Ndio.
Lakini mimi sitaki kuongea sana.
Yeah.
Ila mimi kama mimi kwa wewe ukiona mzao kapiga cheza ndizi nyama, yeye tafuta ndizi nyama. Kwa nini unaita mdomo?
Mwenzako akacheza ndizi nyama.
Ndio.
Na wewe tafuta ndizi nyama. Mimi naona unajua shida Tanzania bwana, tuna kitu kimoja kwamba hatupendani.
Ndio. Yeah.
Unajua pale Mwakinyo angepigwa tungemsema, "Oh, Mwakinyo kaisha. Mwakinyo kapigwa." Lakini Mwakinyo yule sikaja kavaa gloves. Tena katoka kwa kavishwa nani? Yule bondia. Mimi na imani bondia ili uweze kutoka kwenda nchi moja kucheza pambano, ni lazima nchi yako ikupe clearance ya kuthibitisha wewe ni bondia. Yule sikapewa clearance ili kuthibitisha ni bondia.
Ndio.
Kaja kutana na Mwakinyo akamdunda.
Yeah.
Basi Mwakinyo kashinda. Mimi bado nipo upande wa Mwakinyo, kashinda.
Kwa hiyo unaweza kuambia nini wale ambao wanakosoa ule ubingwa?
Ah, sasa huo ndo matatizo yako, ndo siyataki mimi. Yaani huko ndo sipataki mimi. Huko mimi bado nikae pembeni. Mimi naweza nikasema mimi bwana napenda sana Mtanzania mwenzangu anapofanya kitu kizuri.
Ndio.
Sipendi Mtanzania mwenzangu, hakuna bondia Tanzania hii. Yaani mimi nikwambie hakuna bondia Tanzania hii. Najua hata nichukie wasinichukie. Hakuna bondia hajawahi kucheza ndizi nyanya.
Wote wamecheza ndizi nyanya.
Wote wamecheza na viazi. Hata leo mwenzake kama yule pale bondia kama kamdunda unaona msema vibaya.
Taifa kwanza.
Taifa kwanza, home kwanza, tumsifie kwanza mwenzetu. Papa then mambo mengine yanaendelea. Lakini nimeona sasa nakuta unajua mimi ni kaka eh. Unajua Hassan ni mdogo wangu. Twa mdogo wangu. Ibra mdogo wangu. Hata mimi ndo maana nabakigi nakaa tu pembeni kimya wabastaki na nini. Lakini kwamba mimi nafurahi ushindi kwanza Tanzania imepeperusha Mwakinyo kaipeperusha bendera ya Tanzania.
Yeah. Hapo hapo.
Ile mechi na ukitoka na hapo msem mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Bondia wa kwanza kuingia Ikulu ni nani? Bondia wa kwanza Mtanzania aliyeweza kuingia pale katika ile jengo nani?
Ikulu.
Ikulu. Kwenda kupiga stori na Mheshimiwa Rais na kumpa mkono. Ukipiga hesabu Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Na bondia wa kwanza Tanzania hii kucheza pambano Masaki nani?
Hasani.
Yeah, sometime mimi bwana waga nakaga tu kimya ujue. Kwa sababu waga sitakage tu kuongea ongea. Unajua mwingine atakuchukia, mwingine atakumind. Hizo chuki zao walizokuwa nazo. Najua kuna bato.
Yeah.
Bato la Twa na Hassan. Twa anataka apigane na Hassan.
Ndio.
Mimi hiyo siwezi kuijaji. Hiyo ni wakikubaliana wapigane wapigane. Wasipokubaliana kupigana anyway. Bato na Ibra na Twa silijui.
Lipoje?
Na Mwakinyo.
Mwakinyo.
Silijui. Kwa hiyo mimi siwezi kulijaji. Lakini Ibra hata sasa hivi hapa katoka hapa sasa hivi.
Yeah.
Nilikuwa nafanya naye mazoezi.
Yeah.
Na tunaheshimiana sana. Na ni mtu tunatania. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nataka niwaambie tu.
Ndio.
Kama mimi kaka yenu.
Ndio.
Mnaendelea na vurugu zenu, nyendeleeni. Yeah, mimi naona maneno yao yanazidi kuchangamsha Ndio.
game.
Lakini kwa mimi kwa sababu hizi nimepigwa hapa.
Ndio.
Watu walinicheka. Kwa mimi ndizi nyama leo kupigwa.
Sio ndizi nyama wewe.
Sio ndizi nyama. Ndizi au ndizi ngumu au sio bwana?
Ngumu,
Badala ya kupigwa. Sasa wataka na yule apigwe ndio onekane nani?
Kwa
hiyo Watanzania wengi tunataka mtu apigwe. Yaani watu wanaangalia wapi katelezea. Watanzania wanaangalia wapi mtu katelezea. Ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Mtu wa kwanza kwa kuchukuliwa na serikali kupelekwa Dodoma na kuchangiwa pesa na wabunge wote ni nani? Hasani. Ndio kaita Dodoma, kila mbunge alitoa 30 30 kumpa Hasani. Kuna wabunge wangapi mle ndani?
Wengi sana.
Wengi. Na ndio wa kwanza kuingia pale Ikulu. Mtu wa pili Dulla Mbabe. Yaani unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi ndio bondia nilileta mkanda wa Pacific Asia, WBO Pacific Asia. Nimeshuka nao na nikachukuliwa na gari ya BMT nikapelekwa pale Dodoma na nikachangiwa, kila mbunge katoa 20. Hakuna bondia yote.
Kama unabisha waje.
Wabunge mabondia wengi wameenda wengi Dodoma. Lakini wameendaendaje? Unajua sometime unajua bro. Mimi nikwambie nini? Unajua sometime unakaga unaweza ukafikiria bondia wengi wameenda Dodoma.
Ndio.
Mabondia wengi wameenda Dodoma. Lakini wameendaendaje? Wameenda kwa kikipi?
Eti oh, amekwenda tu Dodoma kwa sababu mjomba wake vile. Wengi mabondia wengi wameenda Dodoma.
Ndio.
Hakika Mungu mimi nakwambia, mabondia wameenda Dodoma wengi. Lakini wameendaje Dodoma? Kwa mwaliko wa nani? Mimi nimealikwa na Mwakyembe, Wilson Mwakyembe.
Narudi waziri.
Waziri kipindi kwa waziri. Natoka China nampiga mtu kule, nashuka pale airport, inatolewa amri BMT, bwana Dulla Mbabe atumiwe gari, achukuliwe apelekwe wapi?
Bungeni.
Dodoma bungeni. Mimi naingia Dodoma watu wanapiga makofi. Sio wabunge, sio hawa mabondia wengine wameenda Dodoma wengi, wamekaa kwenye viti vile kule juu. Mimi nimekaa pale chini.
Heshima hiyo.
Yaani mimi na Mwakinyo tumekaa pale chini. Lakini hawa mabondia wengine wote wamekaa kule. Kupitia wanafunzi kule au labda nini ndo babake. Yaani mimi nakwambia tutakaa tutaongea, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini kwenye taifa hili la Tanzania ukienda katika boxing huwezi ukakosa kutaja jina la Dulla Mbabe. Lipo kwa sababu ni bondia nimeweza kucheza mechi 19 nimwapiga knockout raundi ya tatu, ndio maana watu wengi wanaita tatu tatu.
Tatu tatu.
Tatu tatu. Wewe muulize Nasibu, kutana naye bwana mzee wa tatu tatu ni nani, atakwambia huyo fulani.
Bwana wewe.
Haya, bondia ambaye kachukuliwa na serikali sio kwa pesa yake. Unajua wengine wameenda na pesa zao, nitake michongo michongo, unajua wameitwa sijui na kamisheni.
Mzalamo unanongwa wewe.
Mimi sinaongea, wewe unataka niongee.
Twende.
Yaani unajua kuna watu wengine wameitwa kule na kamisheni. Wana kamisheni kipindi kile hivyo hapo. Wanachaguana kinyamzizi, wewe njoo, njoo kinyamzizi. Mimi nimetolewa oda BMT, Baraza la Michezo la Taifa.
Tuleteni huyo.
Bwana, hicho kiumbe kimetoka wapi? Kipindi hiko tena nakumbuka Tulia ndio naibu spika wa bunge. Naingia pale mimi napiga picha na naibu spika wa bunge Tulia. Hawa wabunge wengine hawa mabonde wengine wa michongo michongo wale kuna Dodoma. Wamepiga picha na wabunge lakini wakiwa nje kule restaurant. Yaani kimichongo michongo. Yaani ngoja kwa kitu. Unajua umeona Dodoma? Bungeni pale. Yaani kwamba kuna milango miwili, sijui miwili nataka kukwambia. Mlango wa kwanza huu mkubwa.
Ndio.
Ndio ambaye tulioingilia sisi. Ambaye mimi hapa ndo nimeingia pale mlango mkubwa. Lakini hao wengine mimi na imani wewe muulize mtu yote. Waliingilia geti la nyuma huku. Wanaacha simu huku nyuma, wanaingia wanaenda kutokea juu tu kule. Wengine wabunge wengine.
Labda kuna wengine hata wabunge wengine hawajui kama ndani kuna nani.
Hawajui, labda sasa kama spika bunge pale au katibu wa bunge alitangaza kuna mgeni fulani fulani. Lakini mimi kipindi naingia ulifunguliwa geti kubwa.
Makofi.
Makofi. Bwana bingwa wa WBO Pacific Asia amewasili. Mlango wa bunge ule ukiusogelea tu unafunguka. Kwa hiyo nikasogea tu mlango ukafunguka pa, naingia sasa meza zina kwa kwa. Lakini hao wengine walioenda bungeni kubabake.
Kipindi kwa mwamba unavimba.
Nipe ba, nimekula tai rangi nyingine, shati rangi nyingine, koti rangi nyingine, suruali rangi nyingine, kiatu rangi nyingine. Nipiga kachumbari, naingia Dodoma. Lakini hao wengine hao wameingia mlango wa uani wallahi vile. Mimi nakwambia ni. Lakini sasa ifika sasa Hasani amepewa maiki pale bungeni. Mimi nimepewa maiki bungeni, nimehutubia bunge. Hasani kapewa maiki kahutubia bunge. Hasani kapewa maiki kahutubia pale Ikulu.
Ikulu.
Anaongea nini kinachosibu? Lakini hapo wengine wameingia kimichongo michongo. Kamisa ni kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja hivi alikuwa kuna analoai hata hivi kangoka huyu. Sawa. Kangoka. Akawachagua mabondia kimichongo michongo akaenda pale Dodoma. Wewe uingie Dodoma, Dodoma uingie. Yaani mimi nakwambiaje, yani kabibi hata waziri alikuja Makonda mimi namkubali. Ajue kwa nini wewe umeenda Dodoma?
Yeah.
Sababu gani? Sababu gani unaenda uliwapeleka Dodoma wale?
Kwa hiyo kutokana na naweza kusema kabisa kwamba Mwakinyo apewe heshima yake.
Exactly.
Moja kwa moja.
Mimi hapa kama mimi bado nitamrespect. Japokuwa yeye mwenyewe mimi huwa sipendagi kujua kumuongeleaga mtu ujue.
Twende.
Unajua sometimes sipendagi kumuongeleaga mtu kwa sababu nini? Unaona Hasani? Kwamba alinikubali.
Ndio.
Mimi napigana na Maugo yule katoka Tanga kaja hapa kunifuata mimi.
Ndio.
Na nikampokea. Na hata siku moja hajawahi kunivunjia heshima.
Mnawasiliana?
Vizuri. Hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Ni mtu ambaye tunakaa tunaongea. Lakini sasa akasema mimi natamani niwe kama wewe. Lakini akavuka.
Yaani sana mwalimu, kwani alomfundisha Samia, mwalimu alomfundisha Samia darasa la kwanza naye rahisi?
Sio rahisi.
Kwa hiyo unajua mdada, hebu tukubali tu matokeo wanangu.
Ndio.
Tukubali tu matokeo. Kwa sababu yeye alikuja anatamani niwe bondia, natamani niwe kama wewe.
Yeah.
Na kweli akaja akashuhudia pale nampiga maogo. Akaja akacheza, alishapoteza na kaoneka. Akapoteza na kaoneka, lakini akakaa kalivenji. Mimi na akalivenji akaja akacheza tena na nani na kaoneka Tanga, akampiga. Lakini akaenda Uingereza akashinda, akawa yuko fresh. Kwa hiyo yani kwa nini mwekelo ya kukunja?
Yeah.
Au kwa nini leo nimkunjie Ibra? Au kwa nini leo nimkunjie Twa? Au kwa nini leo nimkunjie fulani? No, mimi siko.
Yeah.
Na mimi ndio maana naona mabondia wote wa Tanzania hakuna hata mmoja anaongelea vibaya.
Peace.
Yes.
Mtu wa watu Dulla.
Sababu kwanza siri kwako. Kwa hiyo hata ukiongelea vibaya, yani kwamba unakujisumbua.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mabondia wote mimi niko nao sawa. Tunapiga huyo Twa. Juzi tu Twa akanitumia 50,000.
Twa.
Oh, Mwanangu, oh Dulla, vipi mwanangu la?
Mwanao sana.
Oh fresh mwanangu, nasema najua mambo sio mambo. Hiyo hapo 50. Alinitumia 50,000.
Na familia kweli.
Yaani sina noma huyo Ibra ndio kila siku. Hadi ugali nanunua, nakula nini?
Yeah.
Na nafahamu zoezi moja. Sema ndio hivyo lakini bifu lao acha liendelee kule lao.
Na unajua sometimes ile bifu linachochea, unajua training ya ngumi nayo inazidi kupanda.
Ngumi bwana, ngombe kitu. Ukweli kabisa. Kaa wafikirie. Wadhamini wakubwa najua ni Azam.
Yeah.
Ngumi zimeshuka.
Zimedrop.
Kwa kweli. Ngumi zimedrop. Bongo.
Na unafikiri kitu gani kifanyike ili ngumi iweze kuja kuwa kubwa zaidi?
Yaani kuna watu hapo pale. Sawa eh? Kuna watu hapo wanaangalia si majina, yaani sio majina naweza nikasema. Uwezi bwana brother, mimi naomba tuiachie hapo hapo.
Tumalizie hapo kwanza. Alafu tumalize hiyo, alafu tuache.
Ni kwa nini nakwambia? Hao mabondia wengine hao. Uwezi ukasema ukamweka jina la fulani au pale pale Azam pale. Ukitaka vingamuzi viuzike vizuri, watu alipie vingamuzi. Mimi naamini wako watu. Kuna Twa, kuna Dulla, kuna Ibra, kuna Mfaume.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Lakini sasa hivi sijui nini kimetokea kinatokea yani.
Yeah.
Yani kwamba kuna mabondia wanakuja kucheza wanacheza yani bado yani hata mwenyewe atakiwa kae chini mkurugenzi wa Azam.
kuna kama ile
Sio kwa ubaya. Yajue ni nani na nani.
Kuna miamba.
Kuna mechi ambayo zikichezwa hujui hata hujui kama kuna mechi imechezwa.
Kabisa.
Yaani kuna mechi ambayo zikichezwa. Wewe ngoja unaona mechi ya kesho kutwa hii? Tarehe 31 mechi hizi imenikadi. Sawa?
Ndio.
Lakini siku ikifanyika press, ya watu watajua tu kama kuna kiumbe kinacheza.
Chuma.
Chuma kinacheza.
Mtu kweli kweli.
Mtu yupo. Lakini sasa unajua ndio hivyo, anyway tuyaache. Mimi nawashauri Azam mwenyewe waangalie. Kuna watu wakipambana mambo yanaenda shwari.
Okay.
Ila kuna kona kona nyingi, si kinyamsisi, si nini. Tunaachana nao, sisi ndio na maisha yetu mengine.
Bwana, tumezungumza mengi sana Dulla, lolote lile ambalo unataka kushare na mashabiki zao kuelekea kwenye mechi yako hiyo. Mechi babu kubwa, mechi ambayo inaleta taswira mpya kwa upande wao kwa sababu tumekuwa na muda mrefu sana.
Mimi nataka tuambie tu washabiki wangu, mimi kwanza nawapenda.
Ndio.
Nawapenda sana. A, B, haya maisha.
Yeah.
Leo uko hapa, kesho uko pale, kesho kutwa uko pale. Msinione nimekaa kimya, labda nini ano. Kuna kazi nyingine nifanye.
Ndio.
Maisha mengine yafanyaje? Yaende sawa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi bado nipo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah nitaendelea kuwepo.
Yeah.
Ila tarehe 31 nadhani pale Masaki nitakinukisha. Mimi nawapenda mnaonipenda kwa dhati kutoka moyoni.
Yeah.
Karibuni. Tuendelee tupambane.
Tuje kucheki
Na vile vile kwa sababu kwanza mimi nimepata baraka.
Ndio.
Kutoka kwa mkuu wa wilaya wa Kisarawe, Magoti.
Yeah.
Kanipa mbuzi mzima. Yaani sasa hivi nyumbani kwangu sema usije. Yaani usije ukaichanganya ukaja. Ukija bwana nitakusalimia dirishani unajua.
Oya Dulla vipi?
Vipi ndugu yangu?
Unafungua dirisha.
Nafungua dirisha tu. Vipi ndugu yangu?
Nimepora mbuzi mzima nimechinja.
Ndio.
Yaani kwamba mkuu wa wilaya ya Kisarawe Bwana Magoti ameniambia chukua mbuzi kila siku asubuhi unapiga supu. Ila ukipigwa lock up. No discussion.
Unakamatwa ndani.
Lock up. Yaani kwamba nikidundwa naenda moja kwa moja, moja kwa moja lock up.
Hiyo haina maelekezo.
Haina maelekezo. Yaani maelekezo ndio yako hivyo.
Uwezo.
Kwa hiyo hata nimwambie tu bwana mkuu wa wilaya Wa Kisarawe, mkuu Magoti.
ya Kisarawe.
Yaani lazima nimpige, kataka anapigwa, asipotaka anapigwa.
Ili mradi tu ukatae hii.
Katae swala kwenda mahabusu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibuni.
Ndio.
Tunawapenda sana.
Yeah.
Tukutane tarehe 31 Masaki.
Bwana, mimi ni mjumbe na niliagizwa nije kuwaulizia nyinyi ambao mlikuwa mnahoji kwamba Dulla yuko wapi, Dulla yuko wapi. Kikubwa mwenyewe ameweza kueleza nini kilikuwa kinaendelea, lakini pia tusubiri tarehe 31 nini kitamkuta huyo ambaye anaenda kugombana ama kwenda kupigana na Dulla Mbabe. Yeye mwenyewe amesema bwana mpewa mbuzi na saizi kila siku anakunywa supu. Mimi ni nani bwana, nimtakie kila la heri Dulla Mbabe katika fight yake hiyo ambayo ataenda kucheza pale Masaki ambapo upepo unapigwa. Jina langu ni Maunga Junior, tukutane katika wakati mwingine. Bye bye.